Kuona katika manispaa mbalimbali katika nchi yetu madarasa ya Uviko ambayo yanajengwa, wote tumekuwa mashahidi na deadline ya muda ambao wameweza kupewa wakurugenzi na kadhalika. Na kumbuke mama, kuna maneno ambayo aliyazungumza kipindi anakabidhi fedha hizi kuhusiana na hii shughuli ya ujenzi wa madarasa ya sekondari pamoja na mengine kwa lengo la kuweza kupunguza msongamano mashuleni. Sisi kama Kigamboni Forum tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kutambua kuwa hitaji la vyumba vya madarasa limekuwa ni tatizo sugu ambalo huilazimu serikali yetu kuendesha kampeni za ujenzi wa madarasa kila mwaka wanafunzi wanapoanza la kwanza na wanapomaliza elimu ya msingi na kujiunga na sekondari. Huwa kunakuwa na changamoto kubwa sana ya viongozi wetu kutembeza ama kueneza ama kuizungumzia kampeni ya ujenzi wa nini wa madarasa. Ni wazi kuwa ikiwa mpango huu wa ujenzi wa madarasa ya fedha za Uviko ukisimamiwa vyema utaenda kuondosha tatizo hilo, kwa sababu kama tuweza kuzungumza kwa tumezoea kila baada ya muda ukifika utakuta jamani, tuchangishane kuhusu madarasa. Jamani kampeni, maana serikali inakuwa inaendesha kampeni. Kwa hili Mama Samia aliweza kuliona kwa ni jambo ambalo ni zito na ni jambo ambalo linaweza likatusaidia ama likatuondolea mzizi huu. Kwa hizi pesa zilizokuja huku, mimi nimpongeze kwanza kama mwenyekiti wa Kigamboni Forum na ni mwenyekiti pia ya wapenda maendeleo nchini Tanzania. Kwa hiyo tunampongeza Mama Samia kwa hicho alichokifanya, fedha hizi kwa kuzielekeza kwenye swala zima la madarasa. Tukija katika sistimu ya tukizungumzia upande wa dini, tunaambiwa jambo la kusoma ni jambo la msingi sana. Unaona, hata Mama Samia ameweza kuliona kwamba hizi fedha sawa, tutajikinga, tutaweka, tutavaa barakoa, tutaleta chanjo, lakini elimu isishuke chini. Maana unaweza bado ukashangaa baada ya miaka kadhaa kutokana na janga la corona ambalo limeweza kuikumba nchi yetu, elimu kidogo ilikuwa ni changamoto wanafunzi, kwa sababu kusoma ilikuwa ni shida. Kwa hiyo tuseme tunampongeza Mama Samia kwa maamuzi yake ambayo ameweza kuyafanya. Ombi letu sasa ni lipi kwa serikali na kwa viongozi wa juu? Sisi kama vijana wa Kigamboni Forum tunakuomba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wale wote watakaofuja fedha hizi usiwaonee muhali, usiwaonee huruma. Ushanifahamu? Pia tunaviomba vyombo vya ulinzi na taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa waamke na waongeze bidii kufuatilia miradi hii. Maana tunafahamu kila sehemu, mara nyingi unapokwenda mradi watu lazima watafute njia za kuweza kutafuta fursa ya kwenda mdomoni. Tunakumbuka kauli yake mwenyewe mama alisema vipi? Tunakumbuka kauli yake mama alisema atakayetumia fedha hizi, kila mmoja na imani anakumbuka. Kwa tunaomba TAKUKURU waamke na waongeze bidii kufuatilia miradi hiyo kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho. Wasiwaonee huruma wabadhirifu wa fedha wote watakobainika kuhujumu suala hilo.